Ninawakaribisha wapenzi watazamaji ili muweze kupata taarifa za kikweli kutoka kwa hichi kituo. Mimi ni Bwana Ezra. Kama haujaweza kujiunga na ukumbi huu, tafadhali chukua sekunde 1 2 3, kapiga subscription, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, ili taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi. Samia na utawala wake batili wameweza kushambuliwa vikali sana na ukweli mtupu kutoka kwake Luhaga Mpina. Bwana Luhaga Mpina ameweza kuzungumzia hali halisi ambayo inaendelea Tanzania, kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi wa Tanzania kupandwa na mori, lakini badala ya serikali kuweza kuwasikiliza wananchi, hii serikali inataka kuwaadaa wananchi kwamba wale ambao wanauliza mambo ya ukweli wamelipwa ndiposa kuweza kuuliza serikali maswali. Sasa Bwana Luhaga Mpina yuko na mambo ambayo tunaweza tukasema kwamba yamejaa hekima na kuomba uweze kumsikiliza. Mimi nitakusaidia kulichanganua hili kwa undani ili tuweze kulielewa kwa mapana na marefu, kwa matawi na mishale.
Anatoa taarifa za wizi, wizi hauchukuliwi hatua, na wezi wanaendelea kuteuliwa na kupewa majukumu makubwa zaidi. Mikataba tunaingia sisi wenyewe, mikataba mibovu kwa usiri. Hiyo vita ya kiuchumi unataka kumwambia ni ya nani, kati ya nani na nani? Kwa sababu huwezi ukasema kwamba utekaji ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema watu umewagandamiza kidemokrasia, unasema kwamba hiyo ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema watu wanauawa na kupotea, wewe unasema ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema makanisa mnayafungia, mnaenda mahakamani mnasema nyinyi hamjafunga kanisa. Wakienda waumini wakienda kusali kanisani wanakutana na polisi mlangoni. Alafu wewe unasema kwamba hiyo sio kuminya haki za watu kuabudu. Wewe umepewa mamlaka ya kuiongoza nchi, una sheria za nchi, unaenda kuingia mikataba ya usiri. Halafu wananchi wakianza kudai unasema kwamba wanaozungumza wana vita za kiuchumi. Watu wamechoka na utekwaji, watu wanatekwa, alafu serikalini hakuna maelezo ya maana yanayotolewa. Watu wanapotea, hakuna maelezo ya maana yanayotolewa. Lakini watu wamelalamikia ufisadi, wakilalamika taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG sio taarifa ya mtu binafsi. Ni taarifa. CAG ni chombo ambacho kimeundwa na katiba hii kwa ajili ya kusimamia fedha na rasilimali za nchi. Wananchi wamelalamika kuhusu kuminywa kwa demokrasia, kwamba kila leo viongozi wa vyama vya siasa wanaokosea ni wa upinzani tu. Ulishawahi kuona nchi gani hiyo kwamba anayekosea kwenye mambo ya siasa ni wa upinzani tu ndio anayeweza kubambikiwa kesi, ndio anaweza kuwekwa mahabusu kwa muda mrefu, lakini upande mwingine hapana. Mambo haya yamelalamikiwa kwa muda mrefu kuanzia taasisi zetu za ndani, taasisi zetu za kiraia za ndani zimelalamika kwa muda mrefu. Wananchi katika majukwaa mbalimbali wamelalamika kwa muda mrefu mambo haya, lakini hayakupata suluhisho. Mataifa hayo yote yanayotuzungumzia, yanayolaani hili jambo, yanalaani ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, yanalaani ukiukwaji mkubwa wa katiba yetu wenyewe, na yameenda specific kwa sababu sio kwamba yanatuhumu tu, yanataka machafuko na tahadhari zilitolewa toka mapema. Lakini katika mazingira haya tulio nayo, katika haya machafuko haya, ni kwa serikali kushindwa kuwasikiliza wananchi wake, wasilalamikie mtu mwingine yoyote. Na kama kunazungumziwa vita ya kiuchumi, iletwe hiyo hoja ya vita ya kiuchumi isemwe.
Ninakuomba iwapo unanipata kwa mara ya kwanza upige subscription, alafu vile vile uweza kuniambia, je, unanitazama kutoka sehemu ipi ya hii dunia? Naomba uweze kuniambia wale ambao tunasikiliza hii lugha yetu ya Kiswahili. Mnaona hapa Bwana Luhaga Mpina ameweza kuzungumza maneno ambayo ni mazuri sana. Na hii serikali ambayo ni batili yenye iliweza kuwaua wananchi zaidi ya 10,000 wameshindwa sana kustahimili makali ya wananchi, na sasa wamekuja Na mtindo mmoja, kudanganya, kuhadaa Watanzania kwamba wale ambao wanaandamana walilipwa ndiposa kuweza kuporomosha serikali ya Tanzania kiuchumi. Eti wale ambao wanaandamana kuuliza hii serikali maswali walikwisha pewa hela ili kuweza kupiga serikali ya Tanzania vita kwa sababu wako na rasilimali ya uranium. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, hiyo ni kumaanisha hii serikali haina akili waweze kujua kwamba wananchi kipindi ambapo wanaandamana wameweza kukataa kitu ambacho kinaitwa udikteta. Unajua, wacha niweze kukueleza mpenzi mtazamaji, binadamu au mwananchi raia wa Tanzania aweze akakaa wazimu aende kuandamana bila sababu. Angalia kitu ambacho kinaitwa udikteta, utawala wa kimabavu ambao unaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Angalia tu Tanzania, uweze kuniambia jeshi la polisi linafanya kamata kamata kiholela. Serikali hii haitaki kupeana ajira kwa wananchi, na wananchi wakiuliza unakuwa adui. Sasa badala ya Samia kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanya wananchi wanaandamana, yeye anataka kusema kwamba wananchi wanapiga serikali ya Tanzania vita vya kiuchumi. Uchumi upi kipindi ambapo wananchi wanakataa udikteta? Nambari mbili, ufisadi. Unajua, juzi tu nimeweza kupewa taarifa kwamba hii serikali inakopa pesa, badala ya kuweza kufanyia zile pesa maendeleo, wanaenda kununua malimosin, wanaenda kununua magari kubwa kubwa ya serikali badala ya kufanyia maendeleo. Huu ni ufisadi ama si ufisadi? Kuna jambo jingine baya zaidi ambalo limeweza kukera wananchi, utekaji nyara. Jamani, kipindi ambapo wananchi wanazungumza kwamba utekaji nyara uweze kukoma, sio eti kwamba wanapiga serikali vita vya kiuchumi. Ni wangapi ambao tumeweza kuona ndugu zetu wakitekwa nyara? Wengi. Ndugu zetu wanateswa, wanafanywa maabusu, utekaji mpaka wengine akina Humphrey Polepole hawajawahi rudi. Mambo kama hayo ndiyo yanapaswa kukoma, lakini badala ya hii serikali kuweza kulivalia njuga hilo swala, wanaanza kuropoka kwamba wanapigwa vita vya kiuchumi. Uchumi gani? Maendeleo yepi ambao wameweza kuleta mpaka waanze kupigwa vita vya kiuchumi? Yaani badala viongozi waweze kuwasikiliza wananchi, watekeleze kazi jinsi ambavyo wananchi wanahitaji, wao wanataka kutuambia eti kwamba sijui wanapigwa vita vya kiuchumi. Hapana, hapana bana, hapana, hapana, hapana. Mambo kama haya lazima tusimame tuyakatae. Lazima tusimame tuyakatae. Mimi na wewe lazima tusimame, mpenzi mtazamaji, na tuyakatae kabisa. Au vipi? Sasa mauaji ndiyo yanafanya wananchi wanaandamana, watu wengi wakauawa. Tukijaribu kuuliza haki, unasikia eti kwamba tumelipwa. Nani analipa? Nani huyo ambaye analipa wananchi waweze kuuliza haki ya wenzao? Kama kuna watu ambao wanalipwa, basi hata sisi tunapaswa kulipwa kwa sababu tumepigania haki za ndugu zetu wa Tanzania sana. Hii serikali inaenda inaweka mikataba ya siri ya kuuza mabandari ya Tanzania, ya kuuza viwanja vya ndege vya Tanzania. Alafu wananchi wakiuliza mbona mali yetu yanauzwa, unaanza kusikia eti kwamba wananchi wamelipwa kuandamana. What a shame. Hii ni aibu.
Aibu, aibu sana, aibu sana mpenzi mtazamaji. Mambo kama haya yakiendelea hivi, basi hatutakuwa na taifa hapa, hatutakuwa na taifa. Hili taifa litaangamia. Ukandamizaji ambao unaendelea Tanzania unapaswa kukoma, na sio eti tukiuliza ukandamizaji huo sio eti kwamba tumelipwa. Hapana, ni vile ambavyo tunataka taifa letu la Tanzania liwe huru kutoka kwa viongozi ambao ni madikteta. Hasa ndugu zetu wakitusaidia kuweza kukataa na kupinga unyanyasaji, hii serikali ambayo iko mamlakani inaanza kusema oh, sijui wametoa pesa, sijui Ford Foundation. Kufia mbali wewe. Huu ni upuzi bana. Lazima haki iweze kupatikana Tanzania, na sio eti kwamba tukiuliza haki tumeweza kulipwa. Hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa hela zake aende kulipa Watanzania kupigania uzalendo, kupigania demokrasia. Hawa viongozi ambao wako madarakani wakiongozwa na Samia na Mwigulu Nchemba wameharibu demokrasia Tanzania. Alafu Watanzania wakikataa kutawala wa kimabavu, wanataka kutawanya yani tenga tawala. Wanataka kutumia mbinu ya tenga tawala kuambia wananchi kwamba wananchi wamelipwa. Wazo lako ni lipi?